Sisi ukumbusho wetu kama chama, na hasa nikitazama hapa nawaona wawakilishi wa serikali idara mbalimbali, wao wananifahamu na mimi nawafahamu, nawaona wapo hapa. Hapa nitarudia hotuba ile ile niliyoifanya kule ng'ambo, na kwa madhumuni yale yale. Hizi nyimbo zinazoimbwa na wasanii hizi, malengo yake sio kusikiliza utamu wa sauti na vyombo vilivyopigwa vizuri, hapana. Wasanii wanatumia sanaa hiyo na vipaji walivyonavyo kuiasa jamii. Kwa hivyo serikali na taasisi zake mnapaswa kuwa wabunifu na kuwa na tahadhari kubwa. Nitawapa mfano wa nyimbo moja tu, mstari mmoja tu. Inawezekana nyinyi kwa sababu mmeshamaliza kila kitu, kwamba mna kila aina ya starehe, basi na mistari hiyo nayo mnaitia kwenye starehe. Kumbe wasanii wana lengo la kufikisha ujumbe kwa namna nyingine. Chukua mfano nyimbo ya Nasibu na Harmonize, nyimbo inayosema moyo wangu mimi ni wa makuti, usinijie na kibiriti, penzi likageuka chuki, nyumba ikawa kibiti. Kama utaichukua hii nyimbo kwa maneno haya haya haitakusaidia, kwa sababu wewe umeitafsiri katika eneo moja tu la starehe. Lakini sisi wengine tunatazama alichokikusudia. Alichokikusudia msanii huyu ni kulifanya eneo, nyumba imewakilisha eneo, eneo liwe na utulivu, eneo liwe na amani, kusiwe na sababu za kipuzipuzi zitakazofanya amani itoweke katika eneo hilo. Sasa kama mimi ningeliimba hilo au kama nataka kuimba hivyo kwa hivi sasa, nitarudia na kubadilisha maneno machache tu. Badala ya kusema moyo wangu mimi ni wa makuti, usinijie na kibiriti, penzi likageuka chuki, nyumba ikawa kibiti, nitasema hivi: siasa zetu sisi Liwale ni za makuti, msitujie na kibiriti, uchaguzi ukageuka kama kibiti. Mmenielewa vizuri nyie wana Liwale? Na Liwale ndivyo ilivyo. Siasa za Liwale ni siasa za makuti. Ukiweka njiti ya kibiriti tu, Liwale inalipuka. Sasa wanaweza wakadhani kwamba tunaogopa. Juzi wakati tunazungumza na mtu mmoja, wakati tunafanya maandamano yale, in fact haikuwa maandamano, tulikuwa tunarudi kwenye mkutano, wao wakahesabu kuwa maandamano. Tulipokuwa tunazungumza, ananiambia Kambaya, hebu fikiria, tuanze kupiga risasi hapa, tupige risasi wewe, tupige risasi wengine kwa sababu ya uchaguzi tu. Na mimi namuuliza, utupige risasi kwa sababu ya kupita hapa tu? Na Bwege alihoja hapa, yaani upige risasi kwa sababu Bwege awe mbunge, watu wafe kwa sababu ya Bwege awe mbunge. Kwa hivyo inaonekana mnajiandaa kupiga risasi ili Kuchauka awe mbunge. Mheshimiwa Mwenyekiti na wanaliwale, iko misemo mingi unaweza ukaitumia kufikisha ujumbe. Kila kinachopendwa kinapendwa kwa wastani wa kati, kikizidi sana yanakuwa maradhi. Chukua mfano, chura anapenda sana maji, lakini sio maji ya moto. Sasa mkitulazimisha tupende sana amani, huku mnatupitishia magari yenu zaidi ya 17 na watu ni wale wale, tofauti ya sisi na wale ni mavazi tu. Wale wana makofia ya ajabu, wana nguo zinazofanana, lakini wao wakivua nguo na sisi tukivua nguo, wala huwezi kujua polisi nani.
Kwa majina naitwa Ado Shaibu Ado. Nafasi yangu ndani ya chama cha ACT Wazalendo ni katibu wa itikadi, mawasiliano na uenezi. Kwa nafasi yangu nafanya kazi na waandishi wa vyombo mbalimbali vya habari, lakini Icon TV mimi ninaipa heshima ya kipekee sana na ninaitabiria makubwa kwa sababu wanafanya kazi yao kwa uweledi, wamefungua milango kwa wadau mbalimbali, na sisi watu wa vyama vya siasa wote tunajisikia kwamba Icon ni nyumbani kwetu, hawatubagui na wanazingatia misingi. Na ndiyo maana nilipopewa habari kwamba tarehe 22 Disemba watakuwa wanaadhimisha miaka miwili tangu walipoasisiwa, nikasema lazima nitakwenda, na nimewashawishi wenzangu katika chama, mimi na jopo langu wote tutakwenda katika miaka miwili ya Icon TV.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.